Uking'oa nanga, muungano wa walimu za shule za upili nchini KUPPET umeitaka serikali kushughulikia maslahi yao kumradhi. Walimu hao sasa wanaitaka serikali kuangazia suala zima la nyongeza ya mishahara, kulainisha marupurupu yao na kuangazia mpango wao wa afya.
Muungano wa walimu wa shule za upili nchini KUPPET umewasilisha matakwa yao kwa serikali, wakisema ili utendakazi wa walimu uwe bora ni sharti matakwa ya walimu yatekelezwe. Akizungumza wakati wa mkutano mkuu wa kila mwaka, naibu katibu mkuu wa kitaifa wa KUPPET tawi la Embu, Moses Ndurima, aliitaka serikali kutekeleza nyongeza ya asilimia 30 na 70 ili kuziba pengo katika makundi ya ajira, kurahisisha utendakazi wa walimu.
I talked about the differences between the classroom teacher, the lowest earning at 35,000, and the highest earning principal at 152,000. If you calculate the difference, you'll find that the difference is 117,000. That difference is immoral. It is an immoral difference, and we are asking the Commission to get.
Vilevile wameitaka serikali kulainisha marupurupu yao ikiwemo marupurupu ya nyumba na ya muda wa ziada ambayo inaashiria malipo ya sawa kulingana na kazi wanayofanya walimu. Walimu hao pia wameitaka Tume ya Huduma ya Walimu TSC kuboresha mpango wa afya kwa kuongeza vifaa zaidi kwa matibabu kwenye mpango huo, kwani walimu wanapitia changamoto mbalimbali kuhusu mpango wa afya.
Any member who exceeds capitation limit should be treated without bail. The 7-day rule for repeat visit has also been outlawed. However, we appeal to the insurers to review the screening rules.
No teacher is going to be left behind. That one is our calling. That one is going to be our responsibility. Why am I saying that? When you look at the just ended CBA salary negotiation we did, you realize that the teachers who are down there, they are the ones that got slightly higher. Because we are trying to bridge the gap that my brother is talking about. Of you are calling 75% difference? Yeah?
300%.
Yeah? We are trying to bridge that gap with the available resources.
Seneta wa Embu Alexander Mundigi vilevile aliitaka serikali kushughulikia changamoto zinazokumba walimu nchini, huku akiwaomba walimu hao kutilia maanani kazi yao, akihimiza umoja na utangamano kote nchini. Caroline Kimwele, KUTV.